قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفى.
Alhamdulillah, alhamdulillah alladhi amarana bikasbi alhalali wa akli alhalal wa wa'ada al'adhab alalim liman amla'a batnahu bilharami wa shabba'a batnahu bilharami. Alqa'il subhanahu wa ta'ala, kulu min at-tayyibati ma razaqnakum. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumiddin. Allahumma la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Ya rabbana lakal hamdu shukra wa lakal mannu fadla wa anta rabbuna haqqan wa nahnu abiduka rizq riqa wa anta lam tazal lidhalika ahla. Ya muyassira kulla asir yassir alaina kulla asir fataysiru al-asir alayka yasir. Allahumma ya man la yahtaju ila al-bayan wat-tafsir hajatuna ilayka kathir wa anta alimun biha wa basir wa khabir. Amma ba'du, ikhwatu al-ahibba, ikhwatu al-afadil, ikhwatu al-mustami'un, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rehma bwana wetu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe taufiki na atudumishie afya na uzima, na wale ambao Mwenyezi Mungu amewapa mitihani mbalimbali, inshallah Mwenyezi Mungu awaondolee mitihani hiyo na ajalie kwamba fadhila za mitihani na subra zao wanazozifanya iwe ni miongoni mwa mema yao watakuja kuyaona inshallah siku ya Kiyama. Tukiwa tumo katika mwendelezo wa halakati zetu hizi za kitabu cha Bidayatul Hidaya, tulizungumzia katika vipindi vilivyopita juu ya masala mazima yanayohusiana na kujiepusha na amradhi tofauti, na insha Allahu Taala leo tutaingia katika masala mazima ambayo ni muhimu sana, masala yanayohusiana na mtu kulihifadhi tumbo lake isipokuwa kwa kutia chakula ambacho kitakuwa ni cha halal. Al-Imamu Al-Ghazali akizungumzia maasia ya nne miongoni mwa maasi ambayo anatakiwa mtu ajiepushe nayo na uhifadhi mwili wake nayo, kwa sababu hapa anazungumzia jawarih, anazungumzia viungo, akauzungumzia ulimi katika halakati zilizopita, na ulimi ule ukaona vigawanyiko vyake kwamba kitu gani ambacho mja anatakiwa auchunge nacho ulimi wake. Tukazungumzia masala mazima ya uongo, tukazungumzia masala mazima ya kufanya ghiba, tukazungumzia masala mazima ya sukhria, kufanyia wenzako dharau na kuwafanyia istihzai, tukazungumzia masala mazima ya mtu kukhalifu miadi, tukazungumzia masail tofauti tumeyazungumzia. Kwa hiyo leo tunaingia katika masala yanayohusiana na tumbo. Tumbo ni moja katika viungo vya Mwenyezi Mungu ambavyo kampatia mja wake. Tunajua kwamba kilili kizima cha mwanadamu kimemilikiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, bali kullama fil ardi wa kullama fil kaun, kila ambacho kimo katika ulimwengu huu kiko chini ya uangalizi na himaya ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo mudabbir wa jamii shu'un, yeye ndiyo mwenye kuendesha mambo yote. Kwa hiyo amma albatnu, al-Imam al-Ghazali anatuambia ama tumbo, fahfadhhu min tanawuli alharami washubhati, lihifadhi tumbo lako na kula chakula cha haramu pamoja na chakula chenye shubha. Wahris ala talabi alhalal, na uchunge sana katika kutafuta vya halali, usile chakula cha haramu. Haramu, unapokula haramu athari zake ni kubwa sana. Fa idha wajadtahu fahris ala an taktasira minhu ala ma duna ash-shab'i, na akasema utakapokipata hicho cha halali basi chunga kwamba usile isipokuwa kwamba tena ule manake kwa kadri alhaja, kwa kadri ya haja, usile mpaka ukashiba sana. Na ndio maana wanazuoni wakasema maratibul akli sab'a, Yani taratibu za kula, daraja za kula ziko saba. Ya kwanza anasema ayakula ma tahsulu bihi alhaya, yani mtu ale chakula kiasi ambacho kwamba anaweza akaishi tu. Hii ndio martaba ya kwanza kabisa. Martaba ya kwanza kwamba mtu anakula mujarrad kwamba aweze kuendelea kuishi katika ulimwengu. Athani, martaba ya pili, an yazida ala dhalika miqdara ma yahsul lahu bihi quwwatan ala adai alfaraid alkhams min qiyamin duna an-nawafil. Anasema kwamba na martaba ya pili ni mtu kuzidisha kidogo kiasi ambacho akawa anaweza akapata nguvu au akapata nguvu za kuweza yeye kusimama na kutekeleza zile fardhi tano, sawa, pasi na funga, pasi na mambo ya sunna. Anasema wahadha, anasema au wahadhani wajibani, na kufanya hivi ni wajib. Yani martaba ya kwanza mtu ale kwa kadri kwamba aweze kuishi, hii martaba hii wajib. Yani mtu asikae chakula kipo alafu akasema mimi sili kabisa. Kuacha kwake kula kukampelekea yeye kuweza kufanya nini? Kuangamia. Mwenyezi Mungu anasema ndani ya Qur'ani, wala tulqu biaidikum ila tahluka, yani mtu asijisababishie mwenyewe kujiingiza katika maangamizi. Kwa hiyo unapoacha kula hali ya kuwa kila chakula kipo, basi unakuwa unapata dhambi, kwa sababu kula kwako ili kwamba uendelee kuishi ni wajibu. Na vile vile martaba ya pili ni wajibu vile vile mtu kula kiasi ambacho ale kwa kadri kwamba aweze kutekeleza mambo ya wajibu. Hii martaba hii vile vile ni wajibu. Kwa hiyo anasema, ndio maana akasema wahadhani wajibani, kwamba daraja hizi za kwanza hizi, kwamba ule kwa kadri kwamba unaweza ukaishi na ule kwa kadri kwamba uweze kutekeleza mambo yako ya fardhi, basi daraja hizi mbili za mwanzo ni wajibu kwa kila mtu. Athalithu, ya tatu anasema an yaakula ma tahsul lahu bihi quwwatan ala siyami nafli wa salatu nafila. Martaba ya tatu ni mtu kuweza kula kiasi ambacho akaanza kupata nguvu na kutekeleza mambo ya sunna kama vile swala au funga. Mtu kama huyu basi kula huku anasema wa hadha mustahabun, kula huku ni sunna, sio wajib. Lakini vyema mtu akala akaweza kupata nguvu kutekeleza yale mambo yaliyokuwa ya sunna. Na martaba ya nne, an yaakula ma yuqimu bihi sulbahu lilkasbi wal amal, aweze kula ale chakula kiasi ambacho ataweza kufanya kazi, mwili wake utakuwa una nguvu, akaweza kufanya kazi na kujihangaisha na kujipatia chumo lilokuwa la halali. Na akasema wa hadha huwa shabu shar'i, anasema huku ndiko kushiba kwa kisheria. Yani unakula uweze kupata nguvu kwa lengo kwamba uweze kutafuta vya halali, kwa lengo kwamba uweze kuchuma chumo lako ambalo Mwenyezi Mungu analiridhia. Anasema huku ni kula kwa kisheria. Amma alkhamisu an yamlaa thulutha batnahu, ni kule kujaza thuluthi ya tumbo lake. Hii ndio martaba ya tano, kujaza thuluthi ya tumbo lake. Anasema huku ni kula kwako, kula huku kunaitwa ashibu almu'tad, ni kula kushiba kwa kawaida. Mtu akajaza akaligawa tumbo lake mara tatu kama vile ambavyo kaelekeza Mtume sallallahu alaihi wasallam, thuluthun sawa litaam wa thuluthun lisharab wa thuluthu madha linnafas. Yani unakula unaligawa tumbo lako mara tatu, thuluthi unatia chakula, thuluthi kwamba uweze kunywa kinywaji, na thuluthi moja ibakie kwa lengo kwamba wewe uweze kufanya kuvuta pumzi, kwa sababu unaweza ukala ukashiba kiasi ambacho mpaka pumzi ukawa huwezi kuvuta. Kwa hiyo inakuwa tena ushafikia katika martaba mengine kabisa ambayo haipendezi, na inawezekana wakati mwingine ukaingia katika kundi la uharamu ambalo tutakuja kuona huko mbele. Kwa hiyo ayamlaa batnahu ay thulutha batna, ni kujaza tumbo lake kwa chakula, thuluthi ya tumbo la au thuluthi ya tumbo unaligawa mara tatu. Anasema huku ndiko kushiba kwa kawaida. Na hii anasema hakuna karaha katika hali kama hii, sawa, ikiwa utakuwa unakula peke yako. Ama ikiwa unakula katika maida, katika meza, mwaliko umealikwa pamoja na watu wengine, anasema qala al-Qarafi, al-Imam al-Qarafi amesema inna dhalika haramun, kufanya hivyo ni haramu. Fa inna ziyadatu ala shabi'i shar'i la tajuz, kwa sababu anasema kuzidisha ziada ya mtu kushiba kisheria hiyo haijuzu, illa an ya'lama ridha dai bi akli zaid, isipokuwa akitambua kwamba yule ambaye amempa mwaliko kula naye pale ameridhika kwamba yeye ale ziada ya ile shibe ya kisheria. Ikiwa Atatambua kwamba huyu aliyenialika, aliyenipa nafasi ya kula chakula hichi na mjumuiko na wenzangu wengine, ameridhishwa katika nafsi yake kwamba mimi nile ziada ya kile ambacho natakiwa mimi nile kisheria. Anasema illa an ya'lama ridha dai bi akli zaid falahu an yaakula ma sha, basi hapo ataweza kula atakavyo. Kuna watu mashallah wanaalika watu halafu wanawafungulia milango kwamba jamani, kuleni na kitachobaki chukueni. Manake hapa tayari inaonyesha kwamba huyu aliyekualika yeye ameridhika na wewe kwamba ule kwa kadri ya uwezo wako. La kama itakuwa chakula mnakula jamai, kila mmoja anachota kidogo kidogo, basi hutakiwi uzidishe ile shibe ya kisheria mpaka kwa kutambua ridha ya yule ambaye amekualika. Hivi ndivyo ambavyo wamesema wanazuoni. Asalisu, martaba ya sita sasa ya kula, an yaakula ziyadatan ala qadri madha, ala qadri thuluth, yani ale zaidi ya ile thuluth ya tumbo lake. Anasema huwa makruhun, sawa, kufanya hivyo ni makruh, na ndo anavyokula mwanadamu katika sura kama hii, anakuwa tumbo lake linafanya nini? Linampa uzito, mwili wake unakuwa mzito, anasikia usingizi, anajisikia kachoka, anajisikia kwamba hawezi kufanya chochote baada ya kula ya kiwango kama hicho cha zaidi ya thuluthi ya tumbo, ukala zaidi ya hapo. Na anasema kwamba wa hadha alqismu huwa alghalibu nnas, yani kwamba watu wengi wanaingia katika kismu hichi, hawafanyi ule utaratibu wa kusema kwamba mtu analigawa tumbo lake mara ngapi? Mara tatu, ati ale thuluthi ya tumbo lake, kwamba thuluthi iwe ni chakula, thuluthi iwe ni cha kinywaji, na thuluthi iwe kwa ajili ya kuweza kupata pumzi. Hafanyi hivyo. Watu wengi wanakula kwa kadri zaidi ya ile thuluthi wanayotakiwa wale, wanakula zaidi ya hapo. Ndio maana wengi wetu tunakuwa tunashindwa kufanya ibada, wengi wetu tunakuwa ni wavivu, wengi wetu tunakuwa tunachezewa na sheitani, wengi wetu inakuwa maana yake tunakuwa hatuna haraka katika mambo tofauti ambayo yanatuletea manufaa katika dunia na akhera yetu. Kwa hiyo tunatakiwa mtu akali shay ale ima ashibe shibe la kisheria au aligawe tumbo lake mara tatu kama maelekezo ambayo akatupa Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na martaba ya mwisho ambayo ya saba, ale ziada ya hapo, maana yake zaidi ya thuluthi na zaidi na zaidi, kiasi ambacho kwamba anajisababishia madhara, akashiba mpaka pengine hapati pumzi, anashiba kiasi ambacho kwamba hawezi kutembea, anashiba mpaka anatapika, anashiba mpaka tumbo linamuuma. Mtu kama huyu maana yake amekula ziada ya kile ambacho takiwa yeye ale, sio thuluthi tu, amekula thuluthi na ziada na ziada. Kwa hiyo kula kama huku ambapo kunaweza kusababisha wewe maradhi na magonjwa tofauti, basi inakuwa ni haramu. Hiyo haijuzu, na hivi ndivyo ambavyo imeelezwa katika fi sharh al-manzuma li Ibn al-Imad. Hivi ndivyo ambavyo imeelezwa. Kwa anasema fa idha wajadtahu fahris ala an taqtasira minhu ala ma duna shab'i, utakapokipata chakula cha halali basi chunga sana utoshelezeke na kula kiasi pasi na tena kushiba sana. Fa inna shab'a yuqassi alqalba. Sasa hivi anaeleza madhara ya mtu kushiba sana. Jambo la kwanza ambalo nalipata wewe, madhara ya kwanza unayopata kwamba qaswatil qalb, moyo wako unakuwa mgumu, na hakuna jambo baya kama mtu kuwa moyo wake mgumu. Unapokuwa moyo wako mgumu, ikhwatul ahibba, ndugu zangu wapenda na mnaonisikiliza, kwamba unakuwa huwezi wewe kuwa na rehma katika moyo wako, unaweza kufanya jambo lolote lile ambalo halimpendezi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kwanza, ashabu yuqassi alqalb, kushiba sana kuna ufanya moyo uwe mgumu, kuna ufanya moyo uwe unakutu, kuna ufanya moyo ule uwe hauna hisia za kumwogopa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, wala hazina hisia za kuonea huruma waja wa Mwenyezi Mungu. Wayufsidu dhihn, na akili, uwezo wa kuhifadhi, uwezo wa kufikiria, uwezo wa kubuni unapungua. Na ndio maana tunakuwa wingi kwamba tunapokula sana inakuwa hatuna uwezo wa kufanya chochote. Na ndio maana wanazuoni wa zamani kina al-Imam al-Haddad walikuwa yaktafuna, wanajitosheleza na kula mtu kipande cha mkate kikavu na maji tu. Kwa sababu gani? Kwa sababu anachunga, anajua kwamba nikishiba sana mimi itanipelekea kwamba nisiweze kufanya ibada, nisiweze kuwa mbunifu, akili inakuwa haiko kali, akili inakuwa haiwezi kuhifadhi kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya kushiba sana. Kwa katika madhara ya mtu ambaye anayeshiba sana, kwanza anauharibu moyo wake, pili anaharibu akili yake kwamba anakuwa hawezi kuhifadhi, anakuwa hawezi kuwa mbunifu, anakuwa kwamba yeye ni akili yake imedumaa kwa sababu ya kula sana. Wayubtilu alhifdha, na vile vile tumetangulia kusema kwamba unaharibu kushiba sana, unakuwa huwezi kuhifadhi, unakuwa balid, unakuwa mtu ambaye ulikuwa huna ufahamu mzuri. Wayuthqilu al-a'dha'a ala madha anil ibadati wal ilm, na Kushiba sana kunatia uzito viungo katika mtu kufanya ibada na kutafuta elimu. Wayuqawi shahawat, na vile vile kunaongeza matamanio, maana yake mtu anakuwa anafanya nini? Anakuwa anatamani sana, tamani sana. Anasema wayansuru junuda madha ash-shaytan, na vile vile kushiba sana ndo wale majeshi wa sheitani wanaopata nguvu. Junudu shaitan ma hiya? Ma hiya junudu shaitan? Junudu shaitan 10. Anasema kwanza adh-dhulm, katika jeshi la sheitani maana yake mtu kupenda kufanya dhulma. Ya pili alkhiyana, mtu kufanya khiana katika majeshi ya sheitani. Walkufr, kukufuru. Wa tarku hifdhi al-amana, na kuacha mtu kuhifadhi amana. Wanamima, kufitinisha. Wanifaqo, na unafiq. Walkhadia, na kufanya hadaa. Washaku fil wahidi alkhaliq, mtu kutia shaka juu ya uwepo wa Mwenyezi Mungu ambaye ameumba kila kitu. Walmukhalafatu lima amara bihi dhul jalali wal ikram, na mtu kwenda kinyume na yale maamrisho ya Mwenyezi Mungu jalla wa ala. Wataghafulu ani sunnati madha annabawiya, na mtu kughafilika na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Haya ndio maelezo ambayo ameeleza alimamu al-Hamadani kwamba junudu ash-shaytan, hawa ni majeshi ya shaitani. Adhulmu, mtu anakuwa sana anapenda kudhulumu, ni katika majeshi ya shaitani. Alkhiyana, khiyana, vile vile alkufur. Manake vitu hivi unapokuwa umeshiba sana unavipa nguvu katika nafsi yako. Unapokuwa unashiba manake unaweza ukamdhulumu yoyote. Unapokuwa umeshiba unaweza kufanya khiana. Unapokuwa umeshiba unaweza kuto kuhifadhi amana. Unapokuwa umeshiba unakuwa unafanyia watu hadaa. Unapokuwa umeshiba yanakuja mambo tofauti, unapuuza sunna za Mtume, unamsahau Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yote ni shibe hiyo. Ndio maana kuna watu ambao walikuwa hawajui njaa, wao wanafahamu kabisa, wanasahau kabisa kuwepo kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na ndio maana tukaambiwa kwamba tufunge, kwa sababu unapofunga inakukumbusha kwamba kuna watu miongoni mwa waja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hawapati riziki. Unahisi kwamba kuna watu kumbe kuna njaa, unahisi kwamba kumbe Allah hii ndo athari ya kukaa na njaa. Unapata kuwakumbuka waja wale ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapunguzia katika riziki, hawakuwakunjulia kama alivyokunjulia wewe mja wake. Kwa hiyo unapokuwa unashiba sana unasahau kwamba Mola wako yupo, unasahau kwamba wewe ni mja umeumbwa kwa lengo la kuabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Afahasibtum annama khalaqnakum abatha wa annakum ilayna la turja'un, mnadhania kwamba Mwenyezi Mungu amekuumbeni tu kipuzi puzi na kwake yeye hamtarejea akakuhisabuni? Bala, kwa Mwenyezi Mungu akutumba sisi abatha, ametuumba hapa kwa ajili ya muhimmat, kwa ajili ya majukumu maalumu. Anasema Mwenyezi Mungu ndani ya Qur'ani, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, sikumuumba mja yoyote, si jini wala watu, si majini wala watu, isipokuwa kwamba waje kuniabudu mimi katika huu ulimwengu. Kwa hiyo sisi tumeumbwa kwa ghaya, tumeumbwa kwa malengo, tumeumbwa kwa makusudio maalumu, nako au nayo ni kumwabudu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo unapokuwa wewe unajaza tumbo lako sana, maana yake wewe unaghafilika hata kuwepo kwake Jalla wa Ala, unaghafilika na sunna za Mtume sallallahu alayhi wasallama. Na ndio maana amesema al-Imam Luqman al-Hakim kumwambia mtoto wake, ya bunayya, ewe mtoto wangu, idha mtalaatil maida, ikiwa tumbo litajaa sana, namatil fikra, fikra za mtu zinafanya nini? Zinalala, inakuwa sio mtu mwenye kufikiria. Wa kharasatil hikma, na hikma huwa inanyamaza, inakuwa sio mtu ambaye unaweza kukaa ukatoa elimu yako. Kwa sababu gani? Kwa sababu ushashiba. Unapokuwa umeshiba, maana yake unakuwa huna tena muda wewe wa kusema kwamba mimi natumia muda wangu kusomesha, kuhangaika kutoa elimu. Wa kharasatil hikma, na hikma inakuwa inanyamaza kimya, inakuwa inapata ububu, haisemi. Waqa'adatil a'dha anil ibada, na viungo ukaa chini sasa vinashindwa kufanya ibada. Ndio kawaida ya mtu ambaye kashiba. Qala ba'd al-hukama, na ndio baadhi ya mahukama wamesema, man kathura akluhu kathura shurbu, yani mwenye kula sana basi vile vile huwa anakunywa kinywaji sana. Wa man kathura madha sharbuhu kathura naumu, na mwenye kunywa sana akanywa sana akashiba sana basi huwa analala sana. Waman kathura naumuhu kathura lahmu, na yule ambaye anayekula sana na yule ambaye anayelala sana, maana yake na mwili wake utajaa. Kathura lahmuhu, maana yake atanenepa, mwili utakuwa mzito, kilo zinaongezeka kwa sababu ya kufanya nini? Kwa sababu ya kulala sana. Ushakula Ushakunywa, ushashiba sana, unalala sana. Ukilala mwili unafanya nini? Mwili unaongezeka. Waman kathura lahmuhu qasa qalbu, na yule ambaye moyo wake unanenepa kwa kula kula sana, kwa kushiba sana, basi na moyo wake vile vile utakuwa vile vile kasi, moyo wake utakuwa ni mgumu sana. Anasema waman qasa qalbuhu ghariqa fil atham, na yule ambaye moyo wake utakayokuwa mgumu, moyo wake utakayokuwa una kutu, basi huyo atazama katika kuasi, atazama katika madhambi. Na ndio maana tukaambiwa kwamba athari ya mtu kushiba sana ni mbaya sana na ni kubwa sana. Kwa hiyo wengi wetu sisi hatuli kama vile ambavyo ametuamrisha salawatullahi wasalamuhu alaihi, na ndio maana tunaona kwamba tuna magonjwa mengi, wengine pressure, wengine sukari, wengine sijui maradhi ya kuanguka, wengine kizunguzungu, wengine damu zinawazidi, wengine kadha wa kadha wa kadha, wengine sijui anaambiwa na mafuta mengi, wengine wananepeana kupita kiasi. Kwa hiyo tunakuwa tunapata mashakili mengi kwa sababu ya kushiba, ndugu zangu Waislamu, kwa sababu ya kula sana, ndugu yangu ambaye unanisikiliza. Kwa hiyo unatakiwa ufuate maelekezo ya Mtume sallallahu alayhi wasallama, halafu uone matokeo yake atakuwaje. Utajikuta kwamba mtu ambaye uliokuwa mwili wako uko vizuri, mwili wako una nguvu, mwili wako una nashati ya kuweza kufanya ibada, mwili wako na akili yako inaweza kufikiria sana, mwili wako na akili yako inaweza kubuni mambo tofauti, utakuwa ni mtu muhimu sana katika jamii. Ama ikiwa wewe kazi yako kula ukashiba tu, itakuwa ni mtu mwenye kulala sana na hawatofaidika wanajamii na jambo lolote ambalo uko nalo wewe. Kwa hiyo anatueleza Al-Imam Al-Ghazali namna gani mtu anatakiwa kile cha halali ambacho anachokipata afanye nini? Anatakiwa akifanyie budget katika utaratibu kama huu ambao ameueleza al-Imam, ili kwamba asije akatoa nafasi ya kuweza kuathirika na maradhi hayo na athari hizo ambazo zimetajwa. Kwa hiyo tumeambiwa kwamba atharu shabi'i, kwanza moyo wake mtu huwa mgumu, ya pili kwamba unaharibu akili ya mtu, anashinda mtu kuhifadhi, viungo vinakuwa vizito, hawezi kufanya ibada, hawezi kutafuta elimu wala kusomesha, na matamanio yanaongezeka kwa sababu ya kula sana. Na vile vile majeshi ya sheitani yanaweza kufanya nini? Inapata nusra, yale mambo ambayo anayapenda sheitani anapata nusra. Utakuwa wewe ushakushiba, utakuwa ni mwenye kudhulumu, hujali, maana unajiona, maana mimi nikifungua mafriji kumejaa kila kitu, nakula na shiba, kila kitu nakipata ndani ya muda wake, sina tabu, nakula ninachokitaka na shiba. Kwa hiyo maana yake wewe unaweza ukamdhulumu huyu, ukapoteza amana za watu na mwingine mengi ambayo tumesha yaeleza. Kwa anasema washabu min alhalali mabdaa kulli sharrin. Al-Imam Al-Ghazali anasema mtu kushiba kwa chakula cha halali, ndugu yangu Muislamu, kushiba kwa chakula cha halali ndiyo asasi ya kila shari. Anasema fakaifa min alharam, vipi leo ikiwa utashiba kwa chakula cha haramu itakuwaje? Ikiwa leo unashiba kwa chakula cha halali, unaambiwa ndio asasi na msingi wa kila madhara, ndio asasi na msingi wa kila shari, ndio asasi na msingi wa kila maasia, ndio asasi na msingi wa kila baya. Je, vipi leo ikiwa unakula unashiba kwa chakula cha haramu utakuwaje wewe? Na ndio maana imekuja katika hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, lahmun nabatat min haramin falnaru aula lah, nyama yoyote ya mja ambayo itaota kwa kupitia chakula cha haramu, basi huyu bora akachomwe na moto wa Jahannam. Yeye bora akachomwe na moto wa Jahannam. Lahm ndogo tu, umemnyang'anya yule ndio ukala, umemdanganya yule ndio ukachukua, umemfanyia khiana yule ndio ukapata riziki yako, umekwenda zako markiti, umeuza wewe bidhaa, lakini bidhaa zile tayari zisha expire, zishaharibika. Unapata kasbul haram, yani chumo lako linakuwa ni la haramu. Kwa hiyo unakwenda kuwalisha mtoto wako cha haramu, wewe mwenyewe unakula cha haramu. Wengine riziki zao wanazipata katika utaratibu gani? Katika utaratibu wa kitu gani? Wa kuchukua rushwa. Mtu pengine anafanya kazi ya askari, anatoka nyumbani hajapata bado riziki, anamwambia mama mtu, subiri na kwana zangu, natoka nakuja. Mtume baada ya dakika 15 mtoto aje barabarani hapo, anakwenda anasimamisha daladala, ananasibisha watu makosa, hali ya kwamba makosa yale hakuyafanya, ili kwamba yeye kishatoa ahadi nyumbani atapeleka riziki huko, atapeleka chakula huko. Kwa hiyo baada ya nusu saa, baada ya robo saa anarudi zake nyumbani, kishapata 20,000, kishapata 5,000. Lakini zote hizi amekwenda kutafuta, kuwatafutia watu makosa kwa bambikizia, anakula rushwa, pengine hakubali hata twende mahakamani tena akabeba anajisifu, mashallah leo nimepiga mibumbo mingi leo, leo mashallah nimeingiza na 50,000 ndani.
Na 100,000. Sasa hivi makosa yamekuwa makubwa, mtu akikosea kidogo tu, unaambiwa ukikosea kosa huna leseni, unaambiwa utoe laki nzima, pengine 200,000. Kwa hiyo mtu anaona anakuvuta pembeni, bana nipatie bana 20, nipatie 20,000 nitakuachia kesi, itakuwa hiyo ishafutwa hiyo. Mtu anatoa 20,000 kwa sababu anafikiria nikienda zangu mahakamani mimi nitatoa laki. Mtu ana leseni anaendesha chombo, anakamatwa na askari, halafu anamwambia bana njoo bana basi chukua 30 hizi. Kwa hiyo arrashi wal murtashi fi nar, yule ambaye anayechukua rushwa na anayetoa rushwa, hao wote watakwenda motoni, wal iyadhu billah. Lakini mazingira yetu tumejengewa mazingira kiasi ambacho kwamba watu imekuwa kama inawalazimu kwamba wafanye nini, watoe zile pesa, kwa sababu mtu anaona nikipelekwa zangu mahakamani mimi laki nitaipata wapi maisha ya magumu? Nikipelekwa mahakamani mimi 200,000 nitazitoa wapi? Au kifungo cha wiki moja au kifungo cha mwezi nitakiweza wapi mimi na huku na watoto nyumbani huku na kadha, na maaskari nao au na wale ambao wamepewa majukumu haya ya kusimamia wana take advantage, wanachukua, wanatumia ile fursa, anajua mimi huyu hawezi kwenda mahakamani tu, atanivuta pembeni, atanipa 20,000. Kwa hiyo huyu kakamata 20,000 na kwa yule 50 na kwa yule 10, akitoka pale na 200,000, lakini zote kazichukua kwa njia ya rushwa. Na vyote hivi vinapokwenda vikaingia, akanunua chochote akakipeleka nyumbani na yeye mwenyewe akala, manake amekula chakula cha haramu. Amekula chakula cha haramu. Hadha yusamma kasbul harami. Mtu ambaye anauza bidhaa markiti halafu anafanyia watu khiana, anafanyia watu hadaa, anakuuzia samaki anakwambia mzima huyu, hali ya kuwa samaki yule tayari kishaharibika. Unakwenda zako nyumbani unamkuta samaki tayari kishaharibika. Chumo lile ambalo akalipata ni chumo la haramu. Huyu mwingine anauza mayai, anakwambia mayai haya mazima, hali yako anajua kama mayai yale yameharibika, anakwenda nyumbani anakuta yai lile limeharibika, maana yake chumo lake la haramu. Na mwingine anauza chungwa, chungwa anajua hili limeoza ndani, analigeuza ili kwamba usilione, anapata fedha, fedha ile anakwenda kutumia na kununua chakula, chakula ambacho anakula ni cha haramu. Maana yake hizo ndio khiana na khadaa ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezikataza na amezikataa. Kwa hiyo yeyote ambaye anakula chakula cha haramu ajihisabu kwamba madhara yake ni makubwa sana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na hatakuwa na hoja yoyote ya kumweleza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ikiwa nyama yake leo itaota kanini kwa chakula kilichokuwa cha haramu, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha lazima tutafute cha halali. Kulu minat tayyibati ma razaqnakum, kuleni katika vile vizuri. Na tayyib sio kizuri kwamba kiwe kitamu tu, kiwe cha halali, ndio makusudi ya tayyib. Hata kama utakula ugali wako, utakula dagaa lako, utakula muhogo wako, lakini cha halali. Hichi ndio tayyib ambacho kusudia Mwenyezi Mungu, kulu minat tayyibati ma razaqnakum. Iwe ni kizuri, uzuri wake ni wa halali, ndio kinakuwa kizuri mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ikiwa utakula mayai, utakula biriani, lakini asasi ya yote haya ni katika chumo la haramu, basi wewe hutuambia kwamba umekula tayyib, hutuambia umekula kizuri, hutuambia umekula cha halali. Kwa hiyo kizuri ni kile ambacho ni cha halali. Kwa hiyo Al-Imam Al-Ghazali anatuambia fa kaifa min haramin, vipi leo mtu akila chakula cha haramu itakuwaje? Wa talabul halali faridhatun ala kulli muslimin, na kutafuta chakula cha halali ni fardhi kwa kila Muislamu. Lazima kila mmoja atafute chakula cha halali. Ikhwatul ahibba, usikubali kabisa wewe kula kizuri hali ya kuwa masdaruhu haramin, asasi yake ni asasi ya haramu. Ukawalisha watoto wako wa nyumbani wakawa wanakula na kunenepeana kwa vyakula vya haramu, tambua kwamba unabeba dhima kubwa sana na atakwenda kukusimamisha mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala juu ya hayo mambo ambayo unayofanya hapa duniani. Inshallah tutasimamia hapa kwa kuwa tena muda hauturuhusu tena. Inshallah tunamwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe nguvu za kuweza kuchuma chumo lilokuwa la halali, na atupe uwezo vile vile wa kuweza kujipangia namna gani ya kuweza kula ili kwamba tuweze kuweza kufanya ibada zetu kwa ukamilifu birahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Inshallah tutaendelea inshallah kukamilisha darasa yetu iliyobakia hii inahusiana na mambo ya chakula cha halali na cha haramu katika darasa ijayo. Sallallahu ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi.
قد كفاني علم ربي من سؤالي واختياري، فدعائي وابتهالي شاهد لي بافتقاري. قد كفاني علم